Tears.
Habari za jioni, wapendwa wasikilizaji, ninawasalimu wote kutoka kwa studio ya Futa Machozi. Kumbuka tunapeperusha hewani kipindi tukiwa hapa makao makuu yetu Chang'ombe, ila tuko na matawi yetu ambayo yako Ukonga, Chanika, Mtoni. Unaweza kuwa unatusikiliza katika mmojawapo ya hizi tawi. Kwa hivyo ningependa uweze kusikiliza ushuhuda kabla tusiende mbali, kwa sababu wamekuja kanisani na wakapata kubarikiwa. Wewe pia unapokuja kanisani, Bwana anakubariki. Kwa hivyo sikiliza ushuhuda wao, tutarejea na neno.
Mama Veronica, hebu tuambie kuhusu familia nayo. Mungu ametenda nini kwenye familia yako? Familia ilikuwaje?
Kwa kweli familia yangu pia ilikuwa inateseka na kuteseka na magonjwa. Ina maana kwamba nikisema magonjwa, baba yangu alikuwa na mshipa wa kushuka Busha, ina maana.
Busha.
Kwa hiyo ina maana mimi nilipotoka hapa kuelekea nyumbani na nikakuta hali kama hiyo bado inaendelea kwa baba, kwa sababu ilikuwa inamtesa kwa muda mrefu, lakini mpaka hivi leo ina maana kwamba nilipotoka mimi nyumbani kurudi huku na mimi ikawa natumia imani kumwombea yule baba. Kwa mpaka hivi leo baba yangu yuko mzima na lile busha ina maana kwamba limeondoka, hana tena, ina maana amepona, yuko mzima na yuko vizuri.
Amefanyiwa operation?
Hajafanyiwa operation.
Kwa ni maombi tu.
Ni maombi tu.
Limeondoka.
Limeondoka.
Amepona kabisa.
Amepona kabisa.
Mungu akubariki. Songa mbele.
Amina.
Asante sana kwa kubaki nasi. Umesikia ushuhuda. Kwa hivyo inamaanisha nguvu ya Mungu bado ipo, uwezo bado anao wa kukubariki. Ndio maana tunaenda kusomea hapa kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 13. Nasema, Yesu akamjibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Kwa hivyo kila kitu ambacho unajaribu kufanya kubadilisha hiyo hali, unajaribu kufanya kwa njia yako. Ni kama yule mtu ambaye ana kiu na kunywa maji ya kawaida, lakini Bwana anasema baada ya muda unaona kiu. Kwa hivyo ni hiyo hali ambayo baada ya muda inachipuka tena, inarudi, kwa sababu unaitatua kwa njia zako, kwa mbinu ya kawaida tu. Mbona sasa usichukue nafasi ya kuja kanisani kesho, ya kuweza kutumia neno la Mungu, neno ambalo halifeli, kutatua hali zote katika maisha yako? Kwa sababu anasema yeye atakayekupa hautaona kiu tena, kumaanisha kama ni kupona utapona kabisa, kama vile umesikia ushuhuda hapo. Kama ni kubarikiwa utabarikiwa milele, sio bahati nasibu, hapana, ni kwa uhakika. Kwa hivyo nataka uandae kikombe yako ya maji, tutaibariki, kisha utaenda kuitumia na Mungu ataweza kuleta badiliko katika maisha yako. Anasema maji atakayekupa itakuwa ndani yako uzima wa milele.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunawakilisha maji ya watu wako mikononi mwako. Kwa hivyo kama anasumbuliwa na maumivu, atakapoyanywa atakuwa na kunywa wewe. Wewe ndio maji ya uzima wa milele, uweze kumponya, uweze kumsafisha. Katika jina la Yesu tunakemea kila aina ya giza, kila aina ya uovu, kila aina ya mkandamizo, kila aina ya laana, kila aina ya vifungo vya maisha, uovu wote, uovu wote katika maisha yao tunakemea na kuharibu sasa hivi katika jina la Yesu. Toka katika maisha ya Mungu wangu, tunaomba uweze kuwabariki. Tunatangaza uzima utakuwa ndani yao wa milele katika jina la Yesu, amen. Kesho utakuja hapa kanisani, utapokea haya maji ambayo yalibarikiwa katika hekalu la Suleimani. Haya maji utaenda kuyatumia na ndani yako utapokea uzima. Katika kila matawi yetu tutakuwa tunagawa maji haya ya baraka. Usikose saa 1 asubuhi ama saa 4 hapa makao makuu, chuo cha ufundi VETA Keko, tunatazamana nayo ndio viwanja vya University. Usichelewe. Mungu akubariki. Tutaonana kesho kwa kipindi kingine cha Futa Machozi.